Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo alomzungumzia mu'min kwamba mu'min ni mtu aloamini imani ya kisawasawa, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimruhusu shetani kuweza kuwashawishi waumini, maana kuna wengine hawahitaji shetani, wao wenyewe mashetani, lakini kuna wengine ndio mpaka ushawishi wa shetani. Na ukitaka kuiwa tofauti, ukijiona wewe kwenye mabaya mpaka uwekezwe, basi jua wewe hupotezwa na shetani. Lakini ukiona wewe huwekeza watu kwenye mabaya, wewe ndiye shetani. Ndio ule shekhe alimuuliza mwanafunzi, alimuuliza shekhe lake, ni mwatusomesha kwenye hadithi kwamba Ramadhani mashetani hufungwa, mbona watu fanya maovu? Akamwambia hufungwa kwa wale ambao kwamba mpaka wahimizwe maovu, hawafanyi wao wenyewe. Lakini kuna wengine hawahitaji shetani, wao wenyewe mashetani. Sasa shetani imefungwa, lakini ule shetani kiumbe mwenyewe uko. Sasa kwa kuwa mumin henda akashawishiwa na shetani, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu mumin kuna baadhi ya ushetani ameukataa, kwamba hata shetani akikughuri namna gani, mambo haya hayawezekani kwa mumin. Akatwambia yutba'u lmuminu ala alkhilali kulliha, mumin aweza kuwa na tabia zote zisotakikana, illa alkhiyanata walkadhiba, ila khiana na urongo. Mumin hakubaliani kuwa na tabia ya khiana na kuwa na tabia ya urongo. Ukimwona mumin wanena urongo, bado hayastahiki, hayakuwa upgraded katika kutoka kwenye daraja ya Uislamu kuya kwenye daraja ya uumini. Maana wengine Waislamu, qalat al-arabu amanna, wale mabadui walikuja kwa Mtume wakamwambia hata sisi mwaumini. Mtume akawaambia qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, nenani tu nyinyi Waislamu, matendo yenu na imani hayakubaliani. Sasa wengi Waislamu, lakini watu idai tu kusema si waumini. Sasa jiangalie, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tujipime hapa kwamba muumini aweza kuwa na tabia hukasirika, mengine akatukana, lakini tabia hizi mbili hazikubaliani, alkhiyanata walkadhib, kukhini na kusema urongo. Na mimi leo nimekusudia kuzungumza khiana, lakini kwa namna ambayo kwamba ni mpya, khiyanatul mujalasa au khiyanatul almajlis, khiana ya kikao au ya unayekaa naye. Hii ni khiana imekithiri siku hizi na hupatikana kwa njia hizi. Utakuta pengine wewe wazungumza na mtu mazungumzo privately, haswa baina yako wewe na yeye, kumbe yeye ameshaweka simu on ya kurekodi. Hii ni khiana. Wewe wazungumza naye bikulli arjahia, yani kwa kifua kipana, wajua haya mazungumzo yako wewe, baina ya wewe na yeye, na umemwita kando, yeye ametoa simu kurekodi. Hii ni khiana. Kadhalika mtu akupige picha we mwenyewe huna habari, mara papa waona tu kwenye mitandao, jamani, nimekuwaje? Hii ni khiana, hufanyika sana. Kadhalika umempigia mtu simu, wewe wazungumza naye, kumbe yeye ameweka voice recorder, Wakurekodi yote yale uzungumzao naye. Hii ni khiana. Kadhalika mimi nimekupigia simu, najua simu ni yako, na kawaida mtu simu asikizao ni yeye, wewe umeweka loudspeaker. Baadaye waambia nimekusikia ulipokuwa kuzungumza na fulani, nimeyasikia yote. La haula wala quwwata illa billah. Huyu aliweka loudspeaker ni khiana. Mwambie ule mtu, bwana, samahani, nataka kuweka loudspeaker. Na kama ile loudspeaker kuna na watu, mwambie samahani bwana, simu yangu hai speaker haifanyi kazi mpaka niweke loudspeaker na kuna na watu hapa. Ajijue azungumza kwenye public, asije akajihesabu kuona yeye azungumza na wewe tu, pengine atoe siri zake kwa kujimakini kwako. Na hii hufanyika sana, hata ndugu kwa ndugu. Au umemtumia voice wewe, umemtumia voice ya kumwelezea through WhatsApp na yeye ameituma bila kukuambia bwana, niwasikizishe watu, niwatumie watu. Hii pia yazingatiwa ni khiana ambao twaifanya sana siku hizi. Hizi simu zimekuwa na matatizo makubwa sana, zimekuwa ni mtihani kiasi kikubwa sana. Kwa lugha nyepesi, madhambi mingi siku hizi hupitia kwenye simu. Kadhalika saa ingine mimi naweza kutumia ujumbe mfupi, sawa ni SMS ya kawaida au ni SMS maandishi kupitia WhatsApp au kupitia hizo zingine kina sijui Facebook kina nini buku hizo, au nikakutumia sauti au nikakutumia video. Lakini mimi nimekutumia wewe, sikukwambia sambaza, au sikukwambia usisambaze, sikukwambia sambaza. La usawa ni wewe urudi kwangu, naweza kuwatumia watu, naweza na mimi nikashare kwenye posti yangu. Hii ni moja katika khiana. Mara yule bwana ameisikia, wewe urudi, sikujua kama ulikuwa hutaki niitume, kwa nini usiulize? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, safari moja kulikuwa kuna watu wameenda kwenye saria, amewatuma mahala. Mmoja katika bahati mbaya kwenye vita akapigwa panga la kichwa likampasua kidogo, lakini usiku katika kulala akaota. Usiku wakati wa kulala akaota, ikawa asubuhi lazima aoge. Bila shaka tumeiwa kuota nini, kama huyu wewe bado huyasikilia masala ya kuota usiku. Ule bwana asubuhi alipoinuka, baridi, kuna baridi kweli kweli. Akawaelezea wale wendani wake, bwana, mimi jana usiku nimeota, nataka kuswali alfajiri, nifanye nini? Akamwambia lazima uoge, hakuna ndia nyingine. Jamanini, mimi nimepasuka kichwa hichi, hakuna ndia kuoga bila we, madamu una janaba huwezi kuswali bila kuoga. Ule bwana akaoga, mai akaingia kwenye bongo ule, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waliporudi wale maswahaba wakamwelezea lile tukio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa nini musiulize mulipojingikiwa, mulipokuwa majinga hamujui? Innama dawaul ayyi as-sual, dawa ya ujinga ni kuuliza. Sasa faida ya kuuliza sasa nini? Na wengi huuliza baada ya kutenda. Ustadhi, ufaa kufanya nini? Ustadhi, ikiwa nimefanya kadhaa, hukumu yake nini? Alikuwa sijui. Ungeuliza mwanzo. Ustadhi, ukampa mke wako talaka, alikuwa una hasira, upita. Sasa mimi nilikuwa sijui. Ndio basi, innama dawaul ayyi as-sual, dawa ya ujinga ni kuuliza. Sasa wewe ufanye mambo ati baadaye kisingizio chako nilikuwa sijui. Ujinga si udhuru katika sharia, ila ikiwa wewe ni mwanzo wa kusilimu, mwanzo wa kusilimu kweli mambo mengi utakuwa hayajui, au umezaliwa ni Muislamu lakini waishi mashambani hoko, hakuna wanavyuoni, hakuna mawasiliano. Sawa, ukifanya mambo kwa ujinga nani atakuelimisha? Lakini wewe uko Mombasa hii, uko Muini, chaneli za Kiislamu tele, wanazuoni wamea, Kisha ufanye jambo kisingizio kuwa wewe ni nani? Ni mjinga. Utakwenda kupambana na adhabu, kwa sababu tuliambiwa someni. Kwa hiyo usifanye jambo ukatoa udhuru kwamba mimi nilikuwa sijui, na haya hufanyika sana. Wajua, waweza kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kwake yeye ukatahadhari. Innama taubatu ala alladhina ya'maluna su'a bijahala, Mwenyezi Mungu amesema ni yeye, lakini kwa mwanadamu mwenzako haizingatiwi umfanyie jambo la kijinga kisha mwambie pole, nilikuwa sijui. Ana haki kukwambia sawa na ana haki kukwambia umeniudhi. Nimekuudhi mimi nilikuwa sijui. Si ungeuliza mwanzo? Mimi nimekutumia ujumbe tu wewe. Kwa nini mimi sikuwatumia wengine? Mimi hukunambia, lakini kama nafaa nsiusambaze. Na nilikwambia sambaza. Usende upande wa salbiyat ndona ijabiyat. Usichukue kwamba nilikuwa sijui kama haufai kusambaza. Wewe chukua kwamba hufai kuusambaza. Mpaka yeye akwambie bwana umeusambaza ule ujumbe. Ah, sikujua kama nataka kusambaza. Sambaza. Ni afadhali ulaumiwe hukufanya kuliko kulaumiwa kuwa umefanya, kwa sababu huwezi tena kulitadaraki, ushawatumia watu. Ni wangapi leo wametuma jumbe kadhaa na kadhaa na kadhaa zikaleta madhara baadaye, wallahi sikujua kama italeta matatizo namna hii, sikujua. Lakini ni afadhali ungenyamaza ukaambia mbona hukuwajulisha watu? Sikujua kama nataka kunijulisha. Basi sawa, tutawajulisha. Kutaka msamaha kwamba sikukujulisha nisamehe ni rahisi kuliko kutaka msamaha kumeshalepuka. Kwa hiyo ni makosa na yazingatiwa ni khiana. Ni khiana, wewe wazingatiwa ni khain, umekhini. Na khiana ni kitu kibaya sana, tumekatazwa katika sharia. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuhusu kulipizana katika kila kosa ila khiana. Ametuambia al-ainu bil-ain wal-udhunu bil-udhun was-sinnu bis-sinni. Kila kitu lipiza, lipiza. Man itada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaykum, akufanyia na mfanyie vile vile. Lakini khiana alituambia wala takhun man khanaka, alokukhini usimkhini. Ha? Si amenifanyia uadui lakini uadui wa khiana haifai kulipizana. Sasa wewe wamukhini mtu hata hakukukhini. Na katika khiana moja ifanyika nao ni huku kueneza picha za wanawake kwenye mitandao. Kuna mamama miskini wameketi, hata majirani hawawajui sura zao. Leo amefariki tu tayari imetumwa mapicha yao. Ni khiana, umemkhini ule maiti. Mwenyewe ameketi siku zote, meisitiri, meketi siku zote na heshima yake, hapendi kujulikana na wanaume. Hata vijana wa majiranini wa kiume hamuisi, usikia tu kuna hababa, kuna hababa, kuna hababa. Yo umefariki wewe ndo wa kwanza, nini ati wampenda hababa yangu umefariki huyu? La haula wala quwwata illa billah. Kwani kuna umuhimu gani kumuyua maiti? Kama humuyui humuyui, kama alikuwa muyua muyua. Hii ni khiana na wengi hufanya. Hata mimi nimewahi kuzungumza, yatakiwa watu waweke wasia. Mimi si radhi nikifa picha yangu itangazwe. Watu wengine hawakujitangaza wenyewe wako hai, kwa nini tuwatoe? Angalie Nana Fatima. Nana Fatima ilimla akili kwamba akifa atajulikana ni mwembamba, ni maana yake atakuwa ametoka kwenye sanda. Hakuna sanda pana pana, sanda litakuwa vile vile. Imemla akili Sayyidatuna Fatima, hey, mimi sasa tajulikana nilikuwa mfupi au mrefu, mwembamba au mnene. Atajulikana huko kwenye sanda. Fikra yake siku nitajulikana siku ya kupambwa, siku anaenda kuzikwa, hataki hata kuzikwa ajulikane alikuwa vipi. Mpaka Asma binti Umais, mke wake alikuwa mke wa Sayyidina Jaafar bin Abi Talib, amwambia mimi nilipokwenda Habasha naliona majeneza ya kufinika, haya majeneza ya kufinika, kwa nini simuite Sarmala akakutengezea? Akamwambia Mungu akustiri duniani na akhira kama utakavyonistiri mimi. Hamu ya kustirika, naye amekufa. Na yeo wako mama zetu wanao hamu hini. Wale wengine wapenda kuitangaza wenyewe, shauri yao. Maana kuna watu miskini hata ukatamani kuweka hiyo picha, kila picha uionao wewe hubidi ufunge wewe mato. Picha haina haya, picha haina heshima, picha haina murua.
Lakini kuna mamama miskini wameketi nyaka ingia nyaka toka, hawajulikani na heshima zao na murua wao. Wewe huifanya wampenda mno sana hababa yako, sijui shangazi yako, sijui nani yako, posti picha yake. Khiana hii ni yazingatiwa. Kwa hiyo ni lazima tuwe na razana Waislamu. Khiana ni kitu kibaya, haswa kwa kupitia hizi simu, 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 simu. Mzungumza na mwendani wako, hakikisha mwingine asisikie mazungumzo. Usimrekodi kiwa mwenyewe haruhusu. Usimsambazie hiyo rekodi baada ya kuirekodi ukaambia msikizeni fulani huyu, msikizeni fulani. Wajua wapata madhambi ya khiana wewe. Ingawa yeye amekutukana, amekufanya nini, amekufanya nini, ile kuisambaza na wewe ni khiana umeifanya hiyo. Haitakiwi katika Uislamu kufanyiana mambo kama haya. Leo tuna baba yetu huyu Mama Nur binti Abed, Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema. Yeye ameondoka na sisi tutaondoka. Kama kuna dhima yoyote, wanawe kina Saad Bashmel na upande wa kina Badamana ukiongozwa na ndugu yetu Eva, asema kama kuna makosa yote haya masala tutayapeka majumbani, maana mama zetu hawakushirikiana na wanaume. Alhamdulillah, hawa wanawake wa siku hizi sasa ndio mpaka utakie msamaha kwa wanaume na kwa wanawake. Lakini mama zetu alhamdulillah hawakuwayua wanaume, hawakujulikana na wanaume, na hii ndio raha. Lakini hawa sasa uandame kwenye wengine, uandame misikiti, uandame na majukwaa, manake ameamiliana na wanaume wa misikitini na wanaume wa majukwaani, wanaume wa mitandaoni. La haula wala kumfuate nyankurete mwanamke wewe umfuatie wamuombea misamaha kila nyanja. Lakini hawa wetu pale matangani ukisha kuomba basi manake hakuna licha kuwa mwanaume ameamiliana naye, hata wanaume hawamuyui. Lakini ni ada, kama kuna makosa yoyote aomba asamehewe, na kama kuna dhima yoyote awaone familia yake, kina Bashmeli akiongozwa na Eva na kina Badamana. Mwenyezi Mungu atawapa subra kipindi kama hichi, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.